Matokeo nimeyapokea kwa sababu ni mchezo, naweza nikasema bahati ilikuwa kwa Yanga kwa sababu the way vijana wangu walivyocheza, wamecheza vizuri. Tulikosa bahati na kwa sababu tumekosa nafasi nyingi za kuscore, lakini nawaheshimu Yanga kwa sababu pamoja na kwamba nimedominate mchezo wao, wametumia uzoefu zaidi kupata goli lao walilolipata. Lakini niseme tu all in all, mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa ushindani, vijana wangu wameonyesha kile walichonacho, na Yanga kwa kweli wamehimili kwa sababu nilikuwa na asilimia zote za kushinda. Matokeo yamekuwa kwao, niseme tu bahati haikuwa kwetu.
Maswali?
Kipindi cha pili ndio tulikuwa na pesi kubwa, labda sijui kwa sababu ya mtazamo wako ulikuwa na uharaka wa matokeo kwa mwanzo, lakini niseme tu kwamba game yetu tulikuwa tumeiplan kwamba dakika za kwanza tuweze kupata magoli kwa sababu ndio ilikuwa game plan yetu, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba katika dakika 15 za mwisho ambazo tulisema pia tupate magoli, wao wakajikuta ndio wamepata goli. Niseme ni mchezo ambao ulikuwa na ufundi mwingi na mbinu nyingi, ndio maana unaona hata aina ya matokeo yaliyotokea sio matokeo ambayo yanaweza kumfanya mtu aseme kwamba mimi nilikuwa bigger than something.
Kocha, uliwapumzisha wachezaji wako takriban.
Tu kwamba sio wachezaji watatu, nimepumzisha wachezaji watano kwa sababu mechi ijayo ya ligi ni tarehe 29 na unaweza ukaona umbali wa kutoka hapa mpaka Mwanza, na kwa sababu nina kikosi kipana ndio maana mpaka nikuambie, lakini singekuambia unaweza ukaona kwamba labda wale ndio wachezaji wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni matokeo yamekuja, game plan yangu haikudeliver, sikuweza kupata matokeo, lakini the way walivyonionyesha wachezaji wangu naamini kwamba safari yangu nayoenda nayo ni nzuri zaidi.
Okay, kocha. Shukrani.